Na matumaini yangu hujambo, ni kukaribishe sana katika kipindi hiki maalum tukizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Mimi ni Rajabu Msangi, karibu sana, na leo tutazungumzia matokeo ya utengaji maeneo maalum kwa uwekezaji hapa nchini. Kwa bahati nzuri kabisa leo nipo na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje EPZA, Bwana Charles Itembe. Tutazungumza kwa kina, tutazame ni matokeo gani hasa haya utengaji maeneo haya maalum kwa hapa nchini. Karibu sana katika kipindi hiki Mr. Charles.
Asante sana ndugu mtangazaji Olmalin Msangi, na nimefurahi sana kuonana nanyi leo kwa ajili ya kipindi hiki maalum ambacho mmekipanga kufanya na mimi.
Tunapozungumzia utengaji wa maeneo maalum kwa uwekezaji, hasa tunalenga kitu gani?
Labda kwa kuanza kwanza, kabla sijajibu moja kwa moja kwenye utengaji wa maeneo maalum, nianze kwanza kwa kuitambulisha jamii ya Watanzania nini EPZA inafanya. EPZA au kwa Kiswahili ambayo tunasema kwamba ni taasisi ambayo inahusiana na utengaji wa maeneo maalum kwa ajili ya mauzo ya nje. Ilianzishwa kwa mujibu wa sheria za Bunge ambazo zilitungwa mwaka 2002, lakini taasisi hii ikawa imeanza rasmi kuanzia mwaka 2007. Na hapo sasa ndio ilianza kutekeleza jukumu lake la msingi la kuhakikisha kwamba tasnia ya viwanda katika kukuza uchumi basi vinafanikiwa. Na lengo kubwa la taasisi hii ukizungumzia kama kwa maana ya malengo, basi ina malengo makubwa matatu manne. Moja ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa, lakini kupitia kwenye sekta ya viwanda. Pili ni kuhakikisha kwamba katika kukuza uchumi lazima uwe na maeneo maalum ambayo yametengwa mahususi kwa ajili ya hivyo viwanda viweze kuwekezwa, lakini maeneo hayo lazima yawe yamejengwa katika misingi ya miundombinu bora ambayo kuna barabara maalum, kuna umeme, kuna njia za mawasiliano, kuna drainage system ambayo ni nzuri, lakini pia ina mambo yote ambayo kimsingi mwekezaji anatakiwa akifika yeye kazi yake ni kuanza kuzalisha. Lakini tatu pia ni kupromoti uwekezaji, yani kuhakikisha kwamba wawekezaji wanafahamu nini fursa zilizopo katika nchi na hivyo basi kuweza kuzichangamkia. Lakini jingine ambalo pia ni la muhimu sana katika swala zima la tasnia ya uwekezaji ni kuhakikisha kwamba nchi inapata fedha za kigeni hasa kutokana na mauzo ya nje kwa kutumia malighafi ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, na hili ni la msingi sana. Na kwa kufanya hivyo pia kati ya vitu ambavyo tunakuwa vinalengwa na hii taasisi tunaita key performance indicators. Kwanza ni kuvutia mitaji ya uwekezaji, lakini pili ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na job creation, kunakuwa na ongezeko la ajira linalotokana na huo uwekezaji.
Pengine hapo ni mipango gani ambayo mamlaka hii ya EPZA mnaifanya ama mnaitumia kama nyenzo ya kuwavutia wawekezaji?
Mipango ambayo ipo mipango ambayo ipo kisheria ambayo kimsingi ni mipango ambayo inahusiana na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo taasisi hii inakuwa inavi-implement. Katika strategic plan ya taasisi tunaiona Tanzania kwamba ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana hasa kiwekezaji, ukiangalia zile sekta zote ambazo zinachochea uchumi, kilimo, lakini pia sekta ya madini na sekta ya viwanda vyenyewe ambavyo vinakuwa vinatokana na hizo sekta kubwa mbili. Kazi kubwa ambayo taasisi hii inafanya kama sehemu ya kuchochea na kuvutia uwekezaji, kwanza ni kuhakikisha kwamba vivutio hivi ambavyo vipo, ambavyo vingine ni vya kikodi, vinafahamika vizuri sana kwa wawekezaji. Na hii maana yake nini? Kwamba tunatoa elimu kwa wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje. Vivutio vipo ni vingi sana, na actually katika kuvitangaza pia tumeviainisha katika matangazo yetu kwenye website ambazo tunazitumia, lakini pia tunashiriki katika program mbalimbali, kongamano za ndani na za nje, na tunatuma watu wetu waweze kutangaza ni nini fursa ambazo zinapatikana katika nchi hii, kama ambavyo nimekwisha sema kwamba kuanzia kilimo, madini, pamoja na mambo mengine ambayo yanatengeneza uchumi mkubwa wa Tanzania. Lakini kingine ambacho labda tunaweza nikasema kwamba kutokana na Uhamasishaji mkubwa wa serikali hasa kwenye kujenga misingi mizuri katika regulation zetu. Kumekuwa na mabadiliko na uboreshaji wa Investment Act ambayo kimsingi Investment Act ile imelenga kwamba ijenge mazingira rahisi zaidi kwa mwekezaji ili aweze kupata fursa ya kuvutika na kuja kuwekeza. Sasa pamoja na nyenzo kama hizo, pamoja na blueprint ambayo pia imekuwa reviewed hivi karibuni, na hizo zote ni nyenzo muhimu, ni instrument ambazo zinajenga utaratibu ambao unakuwa wanasema ni investor friendly, na hii inachochea sasa wawekezaji kuja na hatimaye wanaweza wakapata nafasi ya kushiriki kwenye uchumi wetu.
Lakini mwekezaji huenda akawa anatamani kufika, lakini changamoto labda za masuala ya kikodi. Unazungumziaje hili swala la changamoto ambazo huenda zikamkwaza ama zikamfanya mwekezaji ashindwe kuwekeza Tanzania?
Ni kweli kwamba kunaweza kukawa na changamoto, lakini changamoto huwa zinakuwepo kwa ajili ya kutatuliwa, na changamoto za kikodi zinaweza zikawa ni kikwazo, lakini uzuri ni kwamba kwa sababu hizi act zinaweza zikawa reviewed over time. Na hata hivi karibuni baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinakinzana, hasa ukizingatia kwamba huku tuna TRA ambao wao wana manage customs, lakini pia kuna EPZA ambao tayari kuna act ambayo inatambua baadhi ya vivutio, lakini pia kuna East African Customs Management Act. Sasa kulikuwa kuna utata kidogo kwamba baadhi ya vivutio vyetu vilikuwa havijatambulika kwenye sheria za kikodi za TRA. Sasa hii ikapelekea pia kuwe na vitu ambavyo inatakiwa tuvifanye, na sasa hivi tumefikia hatua ya kufanya review, total review, ambapo engagement inachukua pia watu wa TRA, watu wa uwekezaji TIC, watu wa Wizara ya Fedha. Yote hayo tumeweza kucombine ili tuweze kuwa na vivutio vizuri zaidi ambavyo vimeainishwa kwenye sheria zote, sheria za kodi, sheria za EPZA, lakini pia na sheria ambazo zinatambulika na Wizara ya Fedha.
Tuna Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara, tuna kituo cha uwekezaji. Vyote hivi vinadili na uwekezaji. Unadhani uwepo wa taasisi zote hizi zaidi ya tatu zinaleta taswira gani kwa uwekezaji nchini Tanzania?
Uwepo wa taasisi hizi uko kisheria, na hata ukiangalia katika nchi zingine ambazo pia zinatekeleza mifumo ambayo inafanana na sisi, zote zinakuwa na taasisi za aina hii. Kunakuwa na wizara ambayo inakuwa ni wizara mama kama ya kwetu ambayo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini pia kunakuwa na kituo maalum ambacho kinapokea wawekezaji, lakini pia kina promote uwekezaji kama ilivyo TIC ambayo yenyewe unaweza ukasema kwamba ndio window ambayo ina promote uwekezaji kwa ujumla katika nchi. Alafu kunakuwa na taasisi kama za kwetu ambazo zenyewe ziko specialized zaidi. Ukiangalia taasisi hii kimuundo, inatakiwa ihakikishe kwamba kunakuwa na miundombinu maalum kwa ajili ya wawekezaji kuja na kuweka viwanda vyao. Sio anakuja alafu anaanza kutafuta ardhi ya kuweka viwanda. Aje akute ardhi ipo, ardhi ambayo imewekewa miundombinu, na yeye kazi yake sasa ni kusimika kiwanda chake na kuanza kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia kunakuwa na mandate tofauti katika hizi taasisi na kazi zetu ziko tofauti kabisa. Japo katika kuharmonize lazima tushirikiane sana pale papo kunakuwa na ajenda ya msingi ya kupromoti uwekezaji katika nchi.
Sekta binafsi imetajwa kuwa ni injini ya ukuaji wa uchumi, na hivi karibuni makamu wa rais Dr. Philip Mpango alizungumza siku ya sekta binafsi kutambua mchango wake katika ukuaji wa uchumi. Alisema sekta binafsi ni mapigo ya moyo. Kwa namna gani mamlaka hii ya EPZA mnashirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha basi sekta ya viwanda inazidi kuimarika zaidi?
Ya, ni kweli kabisa na naungana kabisa na hoja hiyo kwamba sekta binafsi ndio injini ya kukuza uchumi kwa haraka. Katika taasisi yetu hii ya EPZA imekuwa pia na mlengo huo huo wa kupromoti ushirika wa sekta binafsi katika kukuza maendeleo. Na hivi ninavyoongea pia taasisi hii imeweza kutoa hata license ya kutengeneza special economic zone ambazo zinakuwa owned na sekta binafsi. Tunayo sekta binafsi kampuni ambayo inaitwa Kamal, Imetengeneza Special Economic Zone iko ukanda huu wa Bagamoyo. Hivi karibuni pia tuliweza kulicense kampuni nyingine inaitwa Mzinga, na yenyewe kwa ajili ya kutengeneza Special Economic Zone ambayo iko Tanga. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kwa ujumla wake kuweza kuwekeza kwenye hizi Special Economic Zone. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba sekta binafsi kwanza wana kasi kubwa. Katika kasi hiyo basi inaweza ikawa na impact kubwa ya kuleta maendeleo. Lakini pia sisi kazi kubwa ambayo tunafanya pia ni kuwahamasisha, lakini kuwapa vivutio ili waweze kuiunga serikali mkono na kuweza kuona kwamba serikali yao inawapa nafasi ya kupata hivyo vivutio na kuweza kuwapunguzia gharama za kuweza kuwekeza nchini. Lakini sekta binafsi actually ukiangalia hata sisi hapa ambapo tulipo hapa Benjamin Mkapa Special Economic Zone, waliowekeza ndani humu viwanja takriban 20 ambavyo vimewekeza kwenye upande wa agro processing, vimewekeza kwenye upande wa IT, mambo ya card business, vimewekeza pia kwenye upande wa uzalishaji wa nguo. Wote hao ni sekta binafsi, na kimsingi hawa tunasema kwamba ndio wanaotusaidia kuifanya EPZA ionekane inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo sisi sekta binafsi kwetu sisi ndio uchumi wenyewe wa nchi yetu.
Na mtazamaji, kama bado unatufuatilia katika kipindi hiki, tunazungumzia matokeo ya utengaji wa maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji hapa nchini. Kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, nipo na Bwana Charles Itembe ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii. Tatizo la ajira imekuwa ni chachu na jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na watu wengi. Uwekezaji huu ambao nyinyi mnazungumza na wawekezaji mnawapa vivutio mbalimbali kuja kuwekeza hapa nchini, unadhani uwekezaji huu ni mwarobaini wa changamoto ya ajira hapa nchini?
Hakika uwekezaji inaweza ikawa ni mwarobaini wa ajira hapa nchini, na kama ulivyoanza kusema kwamba tatizo la kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji, nianze na hilo. Uwepo wa maeneo maalum ambayo yana miundombinu, yana barabara, yana umeme, yana maji na ni maalum kwa ajili ya uwekezaji, hiyo tu ni credibility katika kufanya uwekezaji uwe bora, na hiyo tu inatosha kuwavutia wawekezaji wakatoka nje ya nchi zao wakaja kuwekeza, lakini hata wale wa ndani wakaweza kupata fursa ya kuja kuwekeza, kwa sababu ukweli unabaki pale pale kwamba kukiwa na miundombinu bora ya kuvutia wawekezaji, haiwezekani ukashindwa kuwapata wawekezaji. Na hili nalisema hivi kwa sababu kwa mfano hapa tulipo Benjamin Mkapa Special Economic Zone, ambayo ni eneo ambalo lina heka takribani ekari 62. Ni eneo ambalo lilianza mwaka 2009 na lilitengenezewa miundombinu bora ya kiuwekezaji. Eneo hili limeweza kuattract jumla ya viwanda 20 ambavyo viko humu ndani. Viwanda hivi toka ilivyoanzishwa hii EPZA mpaka sasa hivi vimekwisha tengeneza hivi tu ambavyo viko humu ndani vimekwisha tengeneza ajira za takribani watu 5,000. Hivyo viwanda 20 sio vingi sana, lakini vimeweza kwisha tengeneza viwanda ni ajira kama 5,000. Lakini kuna kiwanda kimoja kati ya hivyo ambayo kimetengeneza ajira nyingi zaidi, actually ni kiwanda cha nguo kinaitwa Tuku Garment, kiko humu ndani. Kuna vijana wengi sana ambao wako humu wanafanya kazi kwenye kiwanda cha nguo. Lakini kuna viwanda vingine ambavyo ni vya agro processing vimeajiri watu wengi, akina mama, vijana pamoja na wana makundi ya aina hiyo wako humu ndani na wanafanya kazi. Kwa hiyo na ukiangalia mapato ambayo yametokana na hivi uwepo wa hivi viwanda kwa kipindi hicho, kwenye upande wa foreign exchange ambazo zimepatikana kwa takriban kwa kipindi hicho cha miaka kama 10 zinafikia kiasi cha dola bilioni 2.2. Mitaji ambayo imewekezwa, imevutiwa kuwekezwa inafikia takriban dola bilioni 2.5. Kwa hiyo unaona kwamba kabisa kabisa kwamba utengaji wa maeneo maalum ya kiwekezaji unaweza ukawa ni tija, na hili sisi tunalihamasisha. Hatukuishia hapa tu, tumeendelea sasa kupata maeneo, kutenga maeneo mengine ambayo yapo hayajawa developed kufikia level kama hii, lakini tunayo maeneo kadhaa. Tuna eneo la Bagamoyo ambalo this is a talk of of the nation. Baada ya muda fulani hili eneo litaanza kuwekezwa. Hii Bagamoyo Special Economic Zone ambayo litakuwa linaunga bandari, industrial park pamoja na maeneo ya makazi. Kwa hiyo itakuwa ni mji ambao unajitegemea wenye ekari 9,000, hekta 9,800. Yapo mengine maeneo ambayo tumeyatenga yako Dodoma, inaitwa Nala Special Economic Zone. Hili nalo ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji, lina ekari kama 1,500. Kwa hiyo serikali kupitia EPZA inaona umuhimu wa kutenga maeneo, na hatukuishia hapo, tumehamasisha sasa hata hizi zinaitwa halmashauri za miji katika mipango yao ambao wanafanya watenge maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na wengine wamekwisha itikia wito. Mfano, tuna eneo kule Kigoma inaitwa Kigoma SEZ, lina jumla ya hekta 600. Kwa hiyo ile halmashauri ya Kigoma imelitenga kwa ajili ya uwekezaji na tayari kuna viwanda vichache ambavyo vimekwisha anza kufanya kazi mle. Kwa hiyo yapo maeneo kadha wa kadha, ninaweza nikasema kwa ujumla wake kwamba yapo ambayo yapo yanamilikiwa na EPZA yako takriban kama 8 hivi katika nchi, lakini yako katika level tofauti za uendelezaji kwa maana ya miundombinu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuendelea kuvutia uwekezaji ni suluhisho zaidi la kutatua changamoto ya ajira hapa nchini.
Hakika kabisa kuendelea kuvutia uwekezaji inaweza ikawa ni suluhisho la kutatua tatizo la ajira nchini. Na kwa wale watu ambao tumewasajili, viwanda ambavyo tumevisajili kupitia EPZA kwa ujumla wake mpaka sasa hivi vimekwisha tengeneza ajira za watu kama 60,000, 60,000 ambao wamepitia kwenye tanuru hili la EPZA, wamepata license kupitia EPZA.
Ndio. Lakini mkurugenzi, sasa hivi hatusikii sana ule usemi wa serikali ya viwanda ama sera ya viwanda. Ninyi kama EPZA mnawavutia wawekezaji, maana mwekezaji anaweza akaingia hapa akaja Tanzania, lakini akaja kwa lengo la kuwekeza sehemu fulani pasi na kujenga kiwanda. Hii unazungumzaje sera ya viwanda, serikali na EPZA katika kuhakikisha basi sera hii inaendelea kuimarika zaidi?
Sera ya viwanda ni sera mama. Ni sera mama kwa sababu ni sera ambayo imekuwepo toka hata kipindi kile ambacho sisi tulipata uhuru kupitia Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ilikuwa sio kitu kingine, ilikuwa lakini kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina promote viwanda. Lakini hata baada ya hapo, katika vipindi vyote vya utawala, kipindi cha utawala wa Mwinyi, kipindi cha utawala wa Mkapa, pengine kipindi hicho pia kulikuwa kuna emphasis kubwa zaidi. Kipindi cha utawala wa Mheshimiwa late Magufuli kulikuwa kuna emphasis pia ya kupromoti viwanda. Na hasa sasa kipindi hiki ambacho ni cha Mama Samia Suluhu, kuna msukumo mkubwa zaidi, sio tu wa kuvutia viwanda, lakini pia wa kutangaza fursa zilizopo nchini. Na tunaona kuna tofauti kubwa sana katika staili ya utangazaji, ambayo hii sio kwamba unasubiri waje, hapana, unaenda kuwatafuta huko huko wanakopatikana.
Lakini ile taswira ya wakati tangu Azimio la Arusha, kulikuwa kuna viwanda vingi sana kwenye mikoa tofauti tofauti, mkoa wa Kilimanjaro, Kigoma kule Dar es Salaam. Viwanda vile vidogo vidogo mpaka sasa hivi hali yao ipo vipi?
No, viwanda vilikuwepo. Kuna sura mbili za viwanda ambazo unaweza ukazungumziwa. Kulikuwa kuna viwanda ambavyo vinamilikiwa na serikali ambavyo vilikuwa ni of course vilikuwa vingi, na kuna viwanda ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na sekta binafsi. Serikali ikafika mahala ikawa haioni umuhimu wa kuendelea kushikilia wao hivyo viwanda, badala yake ikawa imebinafsisha kwa kiasi fulani baadhi, na vikawa vimechukuliwa na sekta binafsi. Na kuna ushahidi tosha kwamba kuna baadhi ambavyo vimefanya vizuri sana. Kwa mfano ukichukulia kama kiwanda cha TBL, nadhani ni kati ya kiwanda ambacho kimefanya vizuri sana. Kama mfano kiwanda cha sigara ni kati ya mifano mizuri ya viwanda ambavyo vimebinafsishwa na vimefanya vizuri sana. Hatusemi kwamba haviko vingine ambavyo vifanya vizuri, vipo baadhi havikufanya vizuri, lakini haizuii ile tija ya kusema kwamba ubinafsishaji katika sekta hizi ambazo zinaingiliana hasa za viwanda una tija pia, kwa sababu unapata experience mpya, expertise mpya ambayo inatoka kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa pia ni chachu ya kuendelea kukuza uchumi kupitia hii sekta ya viwanda. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuko katika njozi ambazo ni nzuri, dream ambazo ni nzuri katika Safari yetu ya uwekezaji katika Tanzania kupitia kwenye sekta ya viwanda.
Umesema kwamba sasa hivi mmekuwa mkitoa wito kwa halmashauri kutenga maeneo. Pengine tathmini ipo vipi kuanzia sasa hivi? Tuna mikoa takriban zaidi ya 20 Tanzania. Tathmini iko vipi katika maeneo hayo ambayo yametengwa na wakuu wa mikoa wa maeneo mbalimbali, hasa katika kutenga maeneo maalum ya uwekezaji?
Ukiangalia kwa maana ya uitikiaji wa wito, uitikiaji wa wito unaendelea kuimarika, ni mkubwa. Naweza nikatoa tu mifano michache ya wale ambao wamehamasika. Kwa mfano nikianza na katikati ya nchi Dodoma, wamehamasika, wametenga eneo la ekari 1500 maalum kwa ajili ya viwanda na wametenga maeneo zoni tofauti tofauti katika ule mkoa, achilia hilo la 1500 ambao ni madhubuti kwa ajili ya kujenga viwanda na huduma zingine. Lakini pia mkoa kama wa Ruvuma ni mkoa ambao pia umehamasika, umetenga eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda takriban hekta 2200, ambao katika hiyo pia EPZA tumepata mgao wa eneo maalum ambalo sisi tutavutia uwekezaji kupitia central government. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, Kigoma pamoja kwamba ni mbali kule karibu na Burundi na karibu na Zaire, lakini kule nako wamehamasika sana, wametenga eneo kubwa takriban hekta 600 kwa ajili ya uhamasishaji wa viwanda, na tayari kuna viwanda kadhaa viko pale. Tukienda mpaka Manyara kule, Manyara kule mkoa wa Manyara wametenga eneo maalum kwa ajili ya viwanda, lakini pia kuna mji maalum wanasema kwamba ni Manyara Tanzanite City. Na hiyo yote hiyo ni uhamasishaji ambao umefanyika kutokana na juhudi za kuendelea kuelimisha. Pwani, mkoa wa Pwani, tena mkoa wa Pwani huo sasa ndo unasema kwamba ni babu kubwa. Mkoa wa Pwani sasa wenyewe licha ya viwanda vilivyopo katika mkoa wa Pwani, sasa hivi wanatengeneza master plan ambayo itakuwa na mji wa kisasa kabisa, lakini pia mji wa viwanda unaitwa Kwala Industrial City, ambao ni ule mji ni sawa na kuchukua karibia takriban wilaya nzima ya Bagamoyo. Ni mji utakuwa ni mji wa viwanda. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya ukuzaji wa viwanda. Na katika Kwala pia kuna private sector ambao wamechukua eneo na sasa hivi wanaliimarisha. Taasisi kampuni ya China inaitwa Sinopec ina eneo maalum ambalo sasa hivi inajiendeleza kwa ajili ya viwanda. Utengaji wa maeneo au kwa uhamasishaji wa mikoa yetu kupitia local government umekuwa na tija, lakini bado tunasema kwamba inabidi tuendelee kuwa na maeneo mengi ya viwanda, kwa sababu tusipotenga leo kuwa na maeneo hayo, kesho itakuwa ni gharama kubwa sana kuyatwaa, kwa sababu yatakuwa pengine hayapo au yametwaliwa na watu ambao ni binafsi ambao wapo tayari kwa ajili ya kuspeculate ili watengeneza hela nyingi. Kwa hiyo muda maalum wa kuyatenga ni wakati wa mipango miji ambayo inakuwa all the time inaendelea katika miji mikoa yetu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuendelee kufanya hii public education ambayo tulikwisha ianza, na tutaendelea kuhamasisha utengaji wa maeneo kwa sababu tunadhani hii itatupa tija zaidi.
Rais Samia tangu kuingia madarakani mwaka 2021 amekuwa ni kiongozi ambaye amefanya ziara nyingi sana katika mataifa mbalimbali, na inatajwa kwamba ni sababu ya kutengeneza uhusiano mzuri wa kidiplomasia na mataifa mengine. Ziara za Rais Samia katika mataifa mbalimbali zimeleta tija gani hasa katika kuongeza uwekezaji hapa nchini?
Ni ukweli usiopingika kwamba Rais Samia amekuwa ni kati ya marais kuzungumzia katika nchi hii wamekuwa na msukumo mkubwa sana katika uwekezaji kwenye sekta ya viwanda. Yeye binafsi kama icon ya Tanzania ameshiriki kwenye forum mbalimbali ulimwenguni kwa ajili ya uhamasishaji. Mbali na ile Royal Tour, lakini ameshiriki katika forum nyingi ambazo mimi ninazofahamu, Ulaya, Marekani, China, ambazo zimekuwa na mwitikio mkubwa. Na baada ya hapo tumeona ongezeko kubwa sana la wawekezaji ambao wanakuja kwa ajili ya kutaka Kuwekeza Tanzania. Wanapitia aidha EPZA au TIC au Tume ya Madini. Maeneo yote hayo ukifanya assessment ya haraka ukaenda ukauliza kwamba toka Mama Samia ameingia madarakani katika kipindi chake, kwanza amepata inquiry kiasi gani, yani maulizo tu kwamba tunataka tuwekeze katika sekta kadhaa, ni ngapi? Ni rukuki, ni nyingi sana. Sasa uwekezaji sio jambo la kusema kwamba una trade kama una trade nyanya, ni uwekezaji ni process. Kwa hiyo wanapokuja lazima kwanza waanze kutafuta taarifa maalum kwa ajili ya wao kwenda kufanya wanasema informed decision, ili wanapoleta mitaji basi wanakuwa wanaleta mitaji wakiwa wanajua kwamba wanaenda kuwekeza kwenye nini. Kwa hiyo one thing ni kwamba unahamasika, lakini the second thing inabidi ufanye research kwamba unaenda kuwekeza kwenye nini. Hayo yote tumeyaona katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya muda impact itakuwa kubwa sana na itakuwa very visible. Ni kitu ambacho kitakuwa hakihitaji kujificha ili ukione. Lakini kwa sasa hivi tumeona hamasa kubwa sana ya wawekezaji kuja nchini kupitia haya makongamano ambayo yameandaliwa, lakini kupitia inquiry ambazo zimefanyika, na tayari kuna uwekezaji mwingine ambao tayari wameshaanza kuleta fedha. Kwa hiyo ukianza kufanya tracking ya mitaji ambayo imeingia ndani ya kipindi hiki, siwezi kusema statistics, lakini kwa wale watu wa takwimu ambao wana takwimu zao ziko nyingi. Sisi hapa wako wengi ambao wamepitia window ya kwetu hapa kwa ajili ya uwekezaji katika sekta mbalimbali. Nadhani the leading one inaweza ikawa ni agro processing. Kwa upande wetu agro processing imekuwa na wawekezaji wengi zaidi kuliko sekta nyingine. Pengine wengine ambao wanaweza wakawa wanafuatia hapo ni katika sekta ambayo ni ya madini, nao watakuwa wameongezeka sana. Lakini agro processing kwa ujumla, ukizungumzia kilimo, livestock, fishing, yote hiyo inaingia humo. Wamekuwa ni wawekezaji ambao ni wengi zaidi katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia.
Mkurugenzi, tunaumaliza mwaka sasa wa 2022. Wengi wanasema kwamba ukimaliza mwaka huu bwana, hebu tuambie changamoto gani ambazo ulizipata na nini ambacho unaenda kukifanya. EPZA imejipanga vipi kukabiliana na changamoto ama kutatua changamoto ambazo pengine zilikuwa kikwazo kwa mwaka huu 2022 katika kuhakikisha sekta hii ya uwekezaji inaendelea kuboreshwa hapa nchini?
Kwa kweli changamoto haziepukiki na zipo kwa ajili ya kukabiliana nazo, na ukishazigundua ni zipi, basi unatafuta solution. Kwa upande wangu niseme kwamba changamoto kubwa pengine ni kuwa na maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya uwekezaji, maeneo ambayo yako wanasema kwamba fully funded serviced land, maeneo ambayo yamewekewa miundombinu yana umeme, yana maji, yana nini, yani industrial plot. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naiona, ambayo pengine tunakabiliana nayo kama taasisi, kama nchi, ambayo pia inabidi iangaliwe katika jicho la pekee kwamba lazima tuongeze maeneo ambayo yametengenezewa miundombinu kwa ajili ya uwekezaji. Namna pekee ya kuweza kuitatua na ambayo pia tumekwisha anza kuipursue. Tunatambua hii ni taasisi ya umma, lakini taasisi ya umma ambayo tunasema kwamba ni serikali, serikali ina mzigo mkubwa sana wa kufanyia kazi. Ina sekta ya afya, ina sekta ya elimu, ina sekta zingine ambazo pia ni burning. Kwa hiyo utengaji wa fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ambayo ni service land inakwenda kwa taratibu mno. Sasa kwa kwenda kwa taratibu mno, hiyo inachelewesha upatikanaji wa maeneo ambayo yamekisha kuwa serviced. Sasa tunafanyaje? Tunazungumza kwamba sekta ya binafsi ni sekta muhimu katika kuchochea uchumi. Kwa sasa hivi tuna attract sekta binafsi ili na wao wawekeze katika miundombinu ya maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya mauzo ya nje. Na hii ndio ajenda ambayo tunataka kuitekeleza kwa nguvu zote katika miaka mingine inayokuja kwa kupitia njia mbalimbali, modo mbalimbali. Moja ni public private partnership, pili ni joint venture, lakini tatu pia tunataka kutumia masoko ya mitaji, capital market, katika design instrument ambazo zinaweza zikawa ni bora zaidi za kuattract mitaji ya watu wadogo, watu wa kati na watu wakubwa ndani na nje ya nchi, ili tupate fedha nyingi za pamoja ambazo zinaweza zikawekezwa Katika miundombinu ya kuweza kupata maeneo maalum ya uwekezaji ambayo yako serviced, yana umeme, yana kila kitu. Mwekezaji akija tu yeye kazi yake ni plug, wanasema plug and play, anawekeza kile ambacho ni dream yake na anaendelea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi leo kwamba nini ambacho tunatamani sasa kitokee, ni kwamba tutaendelea kuhamasisha sekta binafsi iungane na sekta ya umma kwa modo mbalimbali, PPP, joint venture, lakini pia kupitia masoko ya mitaji ili tuweze kupata mitaji mikubwa ya kuwekeza kwenye upande huu wa kupata maeneo maalum ya uwekezaji ambayo ni yatatupa nguvu ya kuendelea haraka zaidi.
Naam, nikushukuru sana mkurugenzi kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa, lakini nini wito wako kwa wawekezaji wa ndani ya nchi kwa ufupi kabisa?
Wito wangu niseme kwamba uwekezaji ni dhana ambayo ni pana, na uwekezaji una maana kwamba kuna uwekezaji ambao una attract watu wa ndani, kuna uwekezaji ambao una attract watu wa nje, lakini wote ni wawekezaji. Kwa hiyo niwaombe mi Watanzania wachangamke kwamba uwekezaji pia una vivutio kutokana na mitaji ambayo mnaiweka. Kwa Tanzania hapa mtaji ambao utapitia EPZA na ukawa licensed sio kiasi kikubwa, ni kuanzia dola 100,000 ambao wanajua Watanzania wengi wanazo. Kwa upande wa foreigner ni kuanzia dola 500,000 ambao foreigner wengi pia wanazo. Kwa hiyo wachangamkie fursa za uwekezaji ili waweze kufaidi vivutio ambavyo tunavitoa kupitia skimu zetu mbili za Export Processing Zone pamoja na Special Economic Zone. Zote zipo kwa ajili ya kuwapatia nafasi na unafuu wa kuwekeza nchini.
Naam, shukrani sana. Na mtazamaji wa BizTV, nilikuwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya EPZA ambapo tumejaribu kutazama fursa za uwekezaji, lakini matokeo yapi ambayo yanapatikana katika utengaji wa maeneo maalum ya uwekezaji hapa nchini. Tumeona pia swala zima la uwekezaji ni mwarobaini wa changamoto ya ajira hapa nchini kama ambavyo tumefahamishwa, lakini pia ziara za Rais Samia zimekuwa na chachu kubwa kwa uwekezaji hapa nchini. Mimi ni Rajabu Msangi kutoka BizTV, tukutane tena wakati mwingine tuzungumze masuala ya biashara na uchumi hapa nchini.